Jamani, mmekaona katoto ka VanessaMdee?
Katoto kako gudi gudi gudi.
Sijakaona bado. Yaani lazima tu katakuwa ni kazuri kwa sababu baba Mmarekani, mama Mtanzania. Kwa maana hiyo hapo mtoto lazima awe
Shombe shombe mtoto laini laini.
lazima. Hivi kwa mliomuona mmemuonaje?
Ana nywele za singa singa.
Haiwezekani bwana. Nasikia kamefanana na baba yake.
Kama mapacha kama mapacha.
Acha. Kwa hiyo kana Umarekani fulani hivi. Jamani, hili jambo hili ni la kumpongeza Vanessa kwa sababu kupata mtoto
It's a blessing.
kabisa, kwa sababu sio kila mtu anaweza kujenga familia. Kwa hiyo hata hii kujenga familia hii ni nini
Kujenga family ni
tena kubwa. Kwa mimi naona sisi kama wajomba kuna ulazima wa kufanya kitu chochote kwa ajili ya kumpongeza dada yetu jamani. Au kuna mjomba tayari ameshafanya kitu
Mjomba Chumali kachinja mang'ombe.
safi? Japo mjomba Nchumali umefanya maamuzi ya haraka haraka, hata hujatushirikisha. Una haraka ya nini?
Kwanza na furaha.
Wote tuna furaha, dada yetu ametuletea katoto ka Kimarekani. We mjombali, wewe haufanyi chochote kwa ajili ya dada yetu
Tafanya pati nyumbani, hiyo yote kwa ajili yake.
hapo sawa. Alafu sasa kwa kuwa sisi ni mama wa yule mtoto sisi si wajomba,
Hata mjomba ni mama.
hawajui hawa. Sasa sisi kama wajomba inabidi tumchagulie mtoto wetu jina. Na kwa sababu nikitoka hapa sinaenda kuongea na mama yake huko huko Marekani, kwa inabidi niende na majina kadhaa ambayo wajomba tumeyapendekeza wenyewe. Jina la kwanza,
Johnny Baka.
acha utani basi wewe. Taja jina fulani hivi la Kitanzania ambalo hata Wamarekani wakilisikia wanasema ya hizi Tanzanian. Jina gani?
Mkude Simba.
Jina gani hilo? Na wewe taja jina fulani hivi ambalo zito, ambalo hata shemeji akilisikia anasema ya. Mjomba Nchumali, hebu wewe pendekeza jina. Jina gani?
Gwajima.
Kuweni serious basi. Ndo majina ya kumpa mtoto wa Kimarekani kweli hayo? Nyinyi wa Kenya mnataka mtusaidie jina la kumpa mtoto wetu? Jina gani?
Suzana.
Ni wa kiume. We dada yetu katuletea dume la mbegu. Sasa hiyo Suzana si jina la kike? Nyie mtanichelewesha, acha mimi ni nani niende huko. Ila sasa shemeji na yule mtoto ni wa Marekani hivi. Naongeaje nao hicho Kimarekani jamani?
Good morning. How are you? Man, that's simple.
Basi wamekwisha. Alafu we mjomba nani, kwa kuwa mimi naenda kuongea na mama yake sawa, wewe nenda kamuandae Jux ili nikirudi naye niongee naye. Au acha mimi nikaongee kwanza na Jux. Basi we nenda. Jamani, naenda Marekani sasa. Hata makofi na vigelegele kwa dada yetu jamani. Asanteni. Asante dada. Sema huku Marekani jamani ni pazuri. La. Mwache mtoto kama amelala, mwache, usimsumbue. Acha tu tuongee kwanza. Maana pia nina salamu nyingi huko za kutoka kwa wajomba huko. Wanasema ukifika bwana mpongeze dada, mwambie hongera kwa kupata mtoto.
Kila kitu majaliwa kupata nimebarikiwaga.
Na wamesisitiza, wamesema usiache kumtanguliza Mungu kwa hizi baraka anazokupa. Amekupa mtoto, amekupatia mume mzuri.
Nilimwomba Mungu nimpate kama yeye.
Na Mungu sio mchoyo, akakupatia. Kwa hiyo sisi kama kaka zako tunaomba utulie, usije ukaanza kuleta drama kwa shemeji.
Drama, drama, nishatemana nazo.
Ni muhimu ukatemana nazo kwa sababu tayari umeshakuwa mama. Sasa drama tena za nini? Lakini pia wajomba wa mtoto kuna majina wamependekeza, wakaniambia ukifika tu mwambie mama yake kwanza majina ambayo wajomba tumependekeza. Kwa hiyo jina la kwanza wakasema nikwambie mtoto aitwe John Bocco au Mkude Simba au Gwajima.
Lo.
Ndio tuliopendekeza sisi wajomba.
Wabaya sana.
Tumeangalia majina ambayo yamekaa Kiafrika. Alafu kitu kingine wajomba wamenisisitiza kabisa kwamba huyu mtoto jitahidi umpeleke Tanzania hata baada ya 40 ili watu wamuone. Sasa si unatujua sisi ndugu zako tukiwa tunahitaji jambo letu alafu ukaenda kinyume na tunavyotaka.
Choko choko ndo mambo mliozoea.
Basi wameniomba nikusisitize sana. Pia mama zao wadogo pia wameniambia bwana mwambie amlete mtoto huyo na sisi nao pia tumbebe. Nafikiri nao nawajua wale ukienda nao kinyume mambo yao ya mtandaoni.
Hawaishi ni maneno kama viroboto.
Unawajua vizuri. Ninywe maji kidogo. Lakini dada, Stori nyingine pia iliyopo huko nyumbani huko bwana ni kuhusu shemeji yetu kwamba
Kipi nimefanya kupendwa na yeye?
yes, ndio swali ambalo kila mtu anajiuliza huko nyumbani. Wewe hawakuulizi humo kwenye comments?
Wananiuliza kitu gani nampaga,
Hebu tuambie unampa nini huyu Mmarekani?
tukiwaga wawili nampa burudani,
Basi itakuwa unampa burudani kweli kweli, kwa sababu tangu mmeanza kuwa pamoja hatujawahi kuona hata mmegombana.
nyota zetu zinaendana.
Kwa kweli ongeleni sana. Lakini dada huyu shemeji naye huyu ni mtu mkubwa, unataka kuniambia kwamba huwa hakutani na pisi zingine za Kimarekani labda ambazo na yeye anazitaka?
We don't want nobody, nobody else but me.
Basi shemeji ana msimamo jamani.
Sina budi nitulie nideke,
Deka mama, yani hapo umefika. Kwa sababu kama mwanaume anakujali alafu
ananipenda mimi
kwa nini usitulie? Hebu nitajie sifa za shemeji ambazo hatuzijui, ukiachana na kwamba ni mchapakazi kiasi cha kwamba matunda yake mpaka yameonekana. Kingine tena
tena ana bidii,
hilo liko wazi. Kingine
hapendi kuona sina raha niache, hapendi kuona chozi langu my baby.
sawa sawa, kingine sasa, kwa nini uachane na mwanaume kama huyu?
I'm his wifey to be.
Vizuri, hebu mwambie kabisa kwamba hutomwacha.
Never, never, never gonna let you go.
Never. Shemeji. Yaani natamani hata ningekuwa najua Kiingereza nimwambie kwamba wewe oa huyu binti huyu, kwa sababu yeye tayari anafurahi kuwa mke wako. Hebu mwambie sasa kwa Kiingereza.
I can't deny I'm so happy to be a woman.
Yeah. Shem, tena na huyu dada yetu sio kwamba labda amekuja huku kukuchuna. Not money. Tell Shem, tell Shem.
Na kwako sitaji hela.
Yes. Sasa ole wake akuache. Tena kabla sijasahau. Shika hii. Hawezi kukusumbua huyu. Wewe si unajua namna ya kumtuliza mwanaume.
Nyumbani kwetu lazima limbwata,
Ndio hiyo sasa. Wewe si unajua tamaduni zetu.
tamaduni zetu mwiko kutoa talaka.
Kazi kwako. Lakini swala lingine ambalo najua Watanzania lazima wakaniulize ni kwamba wewe unasemaje kuhusu Jux? Kwa sababu tulishuhudia mpo kwenye mahusiano mnapendana, baadaye mkaja kuachana. We ni nini uliona ambacho kikafanya ukamwacha Jux?
Kumbe muhuni
Okay, sababu nyingine?
bahili kama nini,
Sawa sawa. Na je, unafikiri labda unaweza ukaja kumpenda tena Jux kwa mara nyingine?
moyo wangu hauna uwezo tena.
Hauna uwezo wa kumpenda Jux? Mimi naomba niwaache sasa nikaongee na Jux pia. Alafu dada pia Jux ametoa wimbo mwingine ambao inaonekana yeye hana tatizo na wewe na anakutakia kila laheri. Wewe una lipi lolote la kumwambia Jux kwa sasa?
Weni dume suruali kaa mbali nami, mbali nami.
Aya, sawa dada. Shem, goodbye. Jux. Jux. Samani. Mimi
Mimi najua unachotaka we,
nilikuwa nina mawili matatu tu ya kuongea na wewe kaka yangu.
nami sitaki,
Sio mambo mabaya na hakuna mtu yeyote anayeturekodi hapa. Unajisikiaje kaka yangu? Ni kizunguzungu?
sina kizunguzungu,
Pole kaka. Ni nini? Naomba nikuguse hapa. Ni moyo unauma?
unanumiza ndani ndani, yeah.
Pole sana. Maumivu ya mapenzi sote huwa tunapitia kaka.
Hata mimi napitiaga, ila tunajikaza, yeah.
Mwanaume ni kujikaza kaka. Pia kwa kuwa yameshajitokeza haya, mi nafikiri tu na wewe sasa unge move on ili na wewe umpate mwingine.
Sitamani mwengine, wala sidhani kataweza kutokea.
Au huwa tunasema tu hivyo kwa sababu tunakuwa tupo kwenye maumivu ya mapenzi, lakini baada ya muda huwa tunasahau, tunajikuta tu tumeingia kwenye penzi jingine.
Niamini leo hii, sitamani mwengine tena.
Sawa, lakini kaka, umeona picha za Vanessa akiwa na ujauzito?
Naona maajabu,
Kwa nini kaka? Japo Watanzania wengi pia wanauliza kwamba Jux amekaa na Vanessa miaka mingi, lakini Rotimi amekaa naye mwaka tu na ujauzito. Wewe unafikiri Watanzania labda wanakuonaje kwa hili?
sijakamilika.
Hiyo ndio mbaya, na watu wengi wanaongea sana huko mitandaoni.
Maneno ya watu nishazoea, I don't care.
Bora yasikutie pressure.
Lakini Jux, kabla ya haya yote haya, wewe ulikuwa hata unawasiliana na Vanessa, labda umewahi kumcheki mara kadhaa?
Ni maradufu.
Okay, na ulikuwa ukimpigia unamwambia nini?
Endapo utanimiss just call me. Kwangu mimi so mbaya. Nipigie.
Sawa sawa, kingine ni nini ulikuwa unamwambia?
Nimemiss ulivyonipa zamani.
Sawa sawa, na haujawahi labda kumkumbusha ahadi ambazo mlikuwa mnawekeana ili akarudisha moyo nyuma? Ulimwambia?
Ulisema mpaka kifo mama, tungelizikwa wote.
Yeye majibu yake ni nini ukimwambia kama hivyo?
Chochote nachomwambia bure, anaona nampigia kelele.
Pole sana kaka. Yeye huwa anasemaje?
Ati anashukuru Mungu alipofika panatosha.
Kwa Marekani sasa. Aisee, na umeziona picha zao za pamoja?
Nyuso zao zimejaa furaha.
Sana, wenzio wanafurahia wamepata mtoto. Kwa hiyo sasa hapa nikikupa nafasi ya kuongea na Vanessa utamwambia nini?
Naumia VanessaMdee.
Pole kaka. Yaani hiyo imetoka moyoni kabisa. Naona ananipigia hapa. Sio anataka kujua kama nimefika salama. Nikupe uongee na Vanessa.
Vanessa wa nini? We don't talk talk.
Si unamsalimia tu. Naona amekata. Au naomba nimpigie kwenye simu yako.
Sitaki shovonisha block bro.
Sawa kaka. Ugua pole.
Wapi sasa?
Mida ya kwenda kumcheki Jux si ndio hii wazee? Tunasubiri nini?
Sio mbali twende hata baadaye.
Baadaye ipi jamani? Twendeni sasa hivi.
Mida inakwenda.
We kwanza Jux amekuelekeza anakaa wapi?
Mbezi Kimara.
Ona sasa. Na mpaka sasa hivi tuko hapa. Au we Jux amekupa maelekezo gani? Amekwambia
Itandinga ujembezi.
twendeni chap chap, au dogo unabaki?
Unapokwenda na mimi nipo.
Twende. Ila kwa kuwa sasa mimi sina hela, nyie tutakutana huko huko. Acheni mimi nipande mwendo kasi.
Nitalipa boda boda, achana mwendo kasi, usijivane bane.
Kwa hiyo nile boda. Fresh. We dogo, mbona unanifuata sasa?
Tuongozane mimi nawe.
Twende, tunapanda mshikaki, haina shida. Oh, hebu naomba laita. Unasikia Jux? Wewe hautakiwi kuwa hivyo kwa sababu muda wote tunatuma message haujibu. Sawa? Huyu jamaa muda wote anakupigia.
Na simu nikipiga unanikatia.
Sasa ndo maisha gani? Changamka bwana Jux.
Sasa unanuna nini?
Si ndo hapo? Na washikaji zako tumekuja bado umenuna. Haya mambo huwa yapo tu kaka.
Hata mimi yalinikuta.
Hakuna mtu ambaye hajawahi kupitia maumivu ya mapenzi. So you should forget and move on. Anakunong'oneza nini hapo? Amekwambia?
Wakumuvuoni nitakuwa mie.
Sasa utafanyaje Jux? Kwa sababu binti tayari yupo kwa jamaa. Au unataka upige manyanga matunguli umloge jamaa?
Hakuna tunguri mambo ya chare.
Sasa ni kukubaliana na hali tu, kwa sababu mpaka sasa hatujui sababu iliyofanya Vanessa akaachana na wewe akaenda kwa yule jamaa. Au ni lile bode lile.
Siku hizi wanapenda wana gym.
Basi ndio maana, kwa sababu yule Mmarekani bode analo. Kwani wewe uendi gym?
Kama gym utaenda fitness.
Fanya hivyo.
Siku hizi watu wanataka money,
So mikimu itakuposti.
Ni mane tena, sio gym. Kwani warembo wanataka bode six packs kama Rotimi au hela?
Ukiwa na pesa utasifiwa kitambi. Baby me I like that.
Kwa hiyo issue ni hela. Sasa unataka kumwambia Jux sababu ya yeye kuachwa ni ipi?
Pesa una.
Basi hapo na mimi nimewaelewa. Kaka, uza t-shirt. Afu huu si ndio muda wetu wa kuondoka? Kama una chochote cha kumwambia Jux hapo mwambie chap chap, ndo tunaondoka hivi.
Nakupa pole.
Sawa. Basi nafikiri sisi tujikatae. Lakini lazima tukamtafutie mwanetu pisi ya kumliwaza hiki kipindi hiki. Pia tumwachie ngoma kwenye playlist za kusikiliza. Chukua simu yake hapo, mwekee ngoma kabisa hapo. Ngoma ya kwanza weka ile ngoma ya Mario ile inasema.
Ona kama unanionea.
Sio hiyo, Mario ile ngoma yako inaitwaje? Weka hiyo, weka na ile ngoma ya Ibra ile inaitwaje ile?
Nimekubali mimi.
Weka hiyo. Pia kuna ile ngoma fulani hivi ya Mario na yenyewe ni ya kuachwa.
Yupo kama chini ya mti hivi, inaitwa Ataje mwenyewe Mario inaitwaje?
Asante.
Asante.
Weka hiyo, malizia na ile ngoma gani ile nyingine ya Mario ile.
Inatosha.
Yeah. Hizo sasa zitamsogezea muda wakati hapo tunaenda kumtafutia pisi. Baisa, mbona unampiga piga sana Jux begani vipi?
Namtuliza mwanangu au skonde boy.
Mwache bwana na wewe, yani playlist tumemwekea. Pisi tunaenda kumtafutia na kumbembeleza nako tumbembeleze kaka. Yeye tu atuambie anataka tumletee pisi za sampuli gani.
Napenda maviuno tepe tepe.
Au unawapata. Ila sasa sio tumletee pisi afu anze yale mambo yake haya ya kujifanya.
Anakesha jimu kutafuta six pack.
Hayo ndio hatutaki.
Mwenzako najaza mimba, uko jimu najaza body.
Kesha jifunza kwa Marekani. Yaani sasa hivi tukikuletea pisi wewe Jux, kazi yako ni moja tu.
We mpeleke moto, peleka moto, peleke moto, peleka moto.
Namna hiyo. Na hii shisha naomba tuondoke nayo Jux.